Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, na kukaribisheni tena kwenye darasa letu la siku ya leo. Darasa la leo ni jibu kutokana na swali tulizoulizwa baada ya kufanya video kuhusu ikhtilafu na heshima ya wanazuoni kwenye ikhtilafu. Tukaulizwa na wengi katika wafuasi wa video zetu, ma hukmu alqunut fi salati alfajr, ni ipi hukmu ya kunuti kwenye swala ya alfajiri? Kwa sababu jambo hili ni moja katika yale yanayoleta migogoro baina ya wanazuoni katika miji yetu. Kuna msikiti ambako Waislamu walikiswali miaka zaidi ya 50 wasoma kunuti kila alfajiri, lakini baada ya siku amekuja imamu mpya akawaambia kunuti ni bid'a, acheni kunuti, hatusome kunuti hapa. Msikiti mwingine Waislamu waliswali miaka mingi sana hawasomi kunuti swala ya alfajiri, lakini amekuja imamu mpya akawaambia kunuti ni sunna, kwa hiyo hatuachi kusoma kunuti kwenye sala hii ya alfajiri. Ikawa Waislamu wanachanganyikiwa, hawajui wamfuate nani katika maimamu wao, wafuate hao wa zamani au wafuate hao wapya. Kwa hiyo Waislamu wauliza, ni ipi hukumu ya kunuti kwenye sala ya alfajiri? Fajawabi ama jibu langu mimi nasema, hadhihi mas'alatin tujadu fiha al-ikhtilaf, haya ni masala ambayo ndani yake yapatikana ikhtilafu. Kunuti kwenye swala ya alfajiri ni moja katika masala ambayo ndani yake kuna ikhtilafu. Wameikhtilafiana wanazuoni kuhusu jambo hili. Fa ahlul ilm mukhtalifuna fi sha'ni alqunut fi fajr, wanawazuoni wanaikhtilafiana kuhusu jambo la kunuti kwenye salatu alfajr. Faminhum, ama katika wanachuoni, man yarahu bid'a, kuna wale wanaona kwamba kusoma kunuti kwenye sala ya alfajiri ni bid'a, wa annahu mansukh fi nawazil, lakini hiyo bid'a inaweza ikaondoka ikawa inafaa nyakati ya misukosuko. Ikiwa nchi iko kwenye misukosuko, kuna matatizo, labda ni magonjwa ya kuambukia au ni vita, basi hapo waweza kusoma kunuti kwenye sala ya alfajiri, haina shida. Wa minhum, na katika wanawazuoni, man yara annahu sunna fi alfajr, kuna wale wanaona kwamba kunuti ni sunna kwenye sala ya alfajiri. Wa minhum, na katika wanazuoni, man yara annahu yustahabu fiha, katika wanazuoni kuna wale wanaona kwamba kunuti yapendezwa isomwe kwenye sala ya alfajiri. Wa minhum, na katika wanazuoni, man yaknutu inda nawazil, kuna wale wanaosoma kunuti nyakati ya misukosuko peke yake. Wa fi ayi salati almafruḍa, na yusomwa kwenye swala yote ya faradhi, alfajiri, adhuhuri, asri, magharibi, alishai. Kwa hiyo kama nilivyoanza mwanzo kwa kusema, hii ni masala ambayo ndani yake muna ikhtilafu. Kwa hiyo vile vile misikiti ama maimamu mwatakiwa kuwaongoza Waislamu kutokana na madhehebu walioisoma tangu mwanzo wa Uislamu wao. Ama kidogo nataka kueleza habari ya qunut katika madhehebu nne ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Dhahaba ash-Shafi'iyya wal Malikiyya ila anna al-qunut fi salati al-fajr sunna. Madhehebu ya al-Imam Shafi'i na madhehebu ya al-Imam Maliki wamesema kwamba kunuti kwenye swala ya alfajiri ni sunna. Bidalil, nao wana dalil lima urida ala Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu annahu qala ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fi al-fajr hatta fariqa ad-dunya. Wanaleta dalil ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Anas ibn Malik ya kwamba hakuacha mtume kusoma kunuti kwenye sala ya alfajiri mpaka hapo alipofariki dunia. Hadithi imepokewa na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika Musnad.
Juzu ya 3 ukurasa wa 162, na Al-Imamu Nawawi katika Al-Khulasa asema as-sahih, hadithi hii ni sahih. Warawahu jama'at min al-huffadh wa sahahuhu, na mahufadhi wengi wa hadithi wamepokea hadithi hii na wakasema kwamba ni sahihi. Ndio hadithi hii utaikuta katika kitabu Al-Mustadrak ala Sahihain ya Al-Imam Al-Hakim, utaikuta katika vitabu vya Al-Imam Al-Baihaqi, utaikuta pia katika kitabu At-Tankil cha Al-Imam Al-Muallimi. Huu ni mtazamo wa maimamu Shafi'i na Imamu Malik. Lakini hawa wenyewe pia Shafi'i na Malik pia wana ikhtilafu ndogo kwenye jambo hili hili. Kwanza wanakubaliana wao kwamba ni sunna, lakini katika sunna yenyewe pia wameikhtilafiana. Qala Nawawi, asema al-Imam Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 59, al-Imam Nawawi asema wa'lam, natambueni, anna al-qunut mashru'u indana fi subh, kwamba qunut ni jambo linalofaa kwetu sisi madhehebu ya al-Imam Shafi'i kwenye sala ya alfajiri. Wa huwa sunnatu mutaakkida, nayo ni sunna yenye kuwekewa mkazo, yani sunnatu muakkada. Law tarakuhu lam tubtalu sala, na ukaiacha kunuti haivunji sala. Lakin yasjudu lisahwi, isipokuwa aliyeiacha kunuti atasujudu sijda ya sahau, sawa tarakuhu amidan au sahwan, hata kama ikiwa ameiacha kwa kukusudia ama kwa kusahau, basi atalazimika mwenye kuiacha kunuti, mfuasi wa madhehebu ya al-Imam Shafi'i, asujudu sijida ya sahau. Huu ni mtazamo wa maimamu wa madhehebu ya al-Imam Shafi'i. Wa mahalu al-qunut fi subh 'inda Shafi'iyya fi rak'ati thaniya, na mahala pake kunuti kwenye madhehebu ya al-Imam Shafi'i ni kwenye rakaa ya pili, baada rafi'a min ar-ruk'a, ni baada ya kuamka kichwa kwenye rukuu. Yani Waislamu wasali salatul fajr, wasali rakaa ya kwanza wanamaliza, wanaenda rakaa ya pili, wanamaliza suratul Fatiha, wanasoma sura ya pili, alafu wana rukuu. Wakitoka kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida, hapo ndipo imamu asoma kunuti. Huu ni mtazamo wa wafuasi wa al-Imamu Shafi'i, ama mtazamo wa madhehebu wa al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Na hapo husoma kunuti kwa sauti. Al-Imamu asoma Allahumma ihdina fi man hadaita, na maamumu wake wanafanya taamin, wasema amin pia kwa sauti. Falmalikiya yusannu indahum alqunut fi salati alfajr wa yustahabu an yakuna qabla ar-ruku'. Na wafuasi wa madhehebu ya al-Imamu Malik kwao ni sunna kunuti kwenye sala ya alfajiri, lakini hupendekeza kwamba kunuti isomwe kabla ya kurukuu. Na inaposomwa kabla ya kurukuu kunuti kwenye madhehebu ya al-Imamu Malik kuna njia mbili. Kuna njia ambayo al-Imamu mwenyewe husoma, asoma kunuti imamu mwenyewe, Allahumma ihdina fi man hadait, alafu huku maamuma hawatomjibu. Alafu na kuna sura ya pili ni hapo ambako imamu asoma kunuti kimoyomoyo na yeye, yaani wameswali salatul fajr, rakaa ya kwanza wamemaliza, rakaa ya pili wamesoma suratul Fatiha, wakasoma na sura ya pili, alafu imamu akabaki kimya huku kimoyomoyo yuwasoma sala, yasoma dua ya kunuti. Zenyewe dua ya kunuti zina riwaya mbili, kuna hiyo Allahumma ihdina fi man hadaita, na kuna riwaya ya Allahumma inna nasta'inuka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka la khaira kulla. Kwa hiyo hapa kwa madhehebu ya al-Imamu Malik aweza imamu kusoma kwa sauti bila maamuma wake kumjibu, au imamu na maamuma wote kwa pamoja wasoma kimoyomoyo tu. Hapo pia kunakuwa tayari kuna ikhtilafu baina ya al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Malik kuhusu masala ya nini ya qunut. Wa fihi suila ad-Doktor Nuh Ali Salman mufti al-Urduni al-Qadim, mufti wa zamani wa Urduni Ali Nuh Salman ambaye ni doktor, kaulizwa kuhusu sala ya qunut kwenye sala ya alfajiri, faajaba, akasema La yankiru qiyamu al-khilaf fi al-mas'ala, haikatazwe kuweko ikhtilafu kwenye jambo hili. Yani kwenye Qunut hatuwezi kuwapinga watu kwa sababu ya ikhtilafu, ama hatuwezi kukataa watu ama kukataa namna wanavyofanya watu kwa sababu kuna ikhtilafu. Faqad qala al-Hanafiyya wal-Hanabila bi'adami al-qunut fi salati al-fajr. Asema mufti kwamba wafuasi wa madhehebu ya al-Imamu Abu Hanifa na wafuasi wa madhehebu ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala wamekataa kuweko kwa kunuti kwenye swala ya alfajiri. Fala yanbaghi al-inkar ala man qanata, lakini vile vile haifai kumpinga yule ambaye asoma kunuti, wala ala man lam yaqnut, wala haifai kumpinga yule ambaye hasomi kunuti. Wa in kunna narjuhu madhhab Shafi'iyya fi al-mas'ala laqawahu dalil, na ikiwa tutarejelea kwenye madhehebu ya al-Imamu Shafi'i kwamba kunuti ni sunna kwenye sala ya alfajiri, basi kutakuwa kuna nguvu ya hadithi, basi kutakuwa kuna nguvu ya dalili kuonesha kwamba kule kusoma kunuti alfajiri kuna dalili yake. Walmalikia, asema mufti wa Urduni kwamba walmalikia washafi'iyya fuqahau alhijaz, na mashekhe wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i na mashekhe wa madhehebu wa al-Imamu Maliki ndiyo mafaqihi wa Hijazi. Waladaihim ma laysa lada ghairihim min al-athar, na wao wamepata athari kuliko ambazo wamepata wengine katika wanazuoni. Yani al-Imamu Malik na al-Imamu Shafi'i kwa mtazamo wa Mufti Nuhu Ali Salman wana athari nyingi, wana prove nyingi za mambo kuliko maimamu waliokuwa fasi nyingine, kwa sababu hao waliishi katika Hijazi, katika ardhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo kuna ikhtilafu kuhusu masala ya Qunut, na ikhtilafu yenyewe haikuanza kwetu ama haikuanza kwa hawa maimamu wanne, hapana, imeanza kutoka kwa masahaba, kwa sababu ya madrasa mawili makubwa yaliyoundiwa na masahaba baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walivyotapakaa, walifungua miji mikubwa miwili ya Uislamu. Kulikuwa ardhi ya Iraq na ardhi ya Hijaz. Hijaz, Makka na Madina. Iraq ilikuwa ni Baghdad, Kufa, Basra, Najaf. Hizo ndo zilikuwa miji mikubwa za elimu duniani zama zile. Kwa hiyo masahaba waliokwenda Iraqi na masahaba waliobaki Hijaz wameikhtilafiana kuhusu baadhi ya mambo, na hivyo hivyo wanafunzi wa masahaba wa Iraqi na wanafunzi wa masahaba wa Hijazi wameikhtilafiana katika mambo kutokana na ikhtilafu zilizoanza kwa walimu wao masahaba. Na ndio utaona mtazamo wa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma kuhusu kunuti kwenye sala ya alfajiri, asema nimeswali na Mtume sala nyingi alfajiri, sikumuona asoma kunuti. Na ikawa ndiyo madhehebu ya watu wa Iraq kwamba kunuti kwenye sala ya alfajiri hakuna. Sufyan Thauri kunuti kwenye sala ya alfajiri hakuna. Abu Hanifa kunuti kwenye sala ya alfajiri hakuna. Ahmad ibn Hanbal kunuti kwenye sala ya alfajiri hakuna. Lakini masahaba waliokuwa Hijazi wameonyesha kwamba Mtume kasoma kunuti kwenye sala ya alfajiri. Na hawa wanazuoni wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i qad istadallu bi adillatin kathira, kule kufanya kwamba kunuti ni sunna kwenye sala ya alfajiri na isomewe kunuti baada ya kurukuu, wameleta dalili nyingi sana. Dhakaraha al-Imamu Nawawi rahimahullah fi al-Majmu', na hizo dalili zimetajwa na al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu'. Waqala, na akasema, wa bihadha qala akthara min as-salaf, na hivi ndivyo, yani kule kusoma kunuti swala ya alfajiri na kuisoma kwa sauti na kuisoma baada ya kurukuu, ndivyo wamesema wengi katika wale waliotangulia, yani katika masahaba na katika matabi'a, waman ba'duhum, na hata wengine katika wale waliokuja nyuma yao, au kathiru minhum, au wengi katika hao. Wa mimman qala bi, Na katika wale waliosema hivyo Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, wa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Katika wale waliosema kwamba ni sunna kunuti kusoma kwenye swala ya alfajiri, kuna hawa masahaba wote wakubwa ndio wataja hapa. Wa huwa madhhab Abu Layla. Asema na katika matabia huo ndio ulikuwa ni mtazamo wa Abu Layla wala Hasan bin Salih na al-Imam Hasan bin Salih wal-Imam wa Imamu na Shafi'i na al-Imam Shafi'i pia. Lakini haitoshi, wal-qunut qabla ar-ruku' marwiya an as-sahaba, na kusoma kunuti kabla ya kurukuu kama wanavyofuata wafuasi wa Imamu Malik pia imeonekana kwa masahaba. Marwiya an Umar, imeonekana kwa Umar wa Ali bin Abi Talib na Ali bin Abi Talib na wengine katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, Mungu awe radhi na wao wote kwa jumla. Kwa hiyo ikhtilafu baina ya maimamu hawa wawili imekuja kutokana na ikhtilafu iliyokuja kutoka kwa masahaba, kutokana na vitendo walivyofanya masahaba wa Mtume, kuona kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo ni jambo la ikhtilafu. Ikhtilafu kuhusu qunut imetokana na zile madrasa mbili za masahaba, madrasa ya watu wa Kufa ama madrasa ya watu wa Iraq na madrasa ya watu wa Hijazi. Na ikhtilafu yenyewe inapangwa kwa namna hii. Al-Ahnaf, wafuasi wa al-Imam Abu Hanifa rahimahullah, yarauna wujubu al-qunut fi al-witr, wanaona kwamba ni wajibu kunuti isomwe kwenye swala ya witri. Yani ukaswali swala ya witri unawajibika kusoma kunuti. Wala yaknutu fil fajr wala ghairihi illa fi nawazil, wala haufai kusoma kunuti katika swala ya alfajiri ama katika swala nyingine yoyote hiyo isipokuwa hapo nchi itakapokuwa na misukosuko. Nchi ikiwa kwenye misukosuko, kuna gharika, kuna njaa, ama kuna vita, ama kuna maradhi makubwa ya kuambukia, basi imamu atoa fatwa kwamba isome kunuti kwenye sala. Na ni swala ipi? Fayaknutu fil fajri al-imam wa yu'ammanu man khalfahu, ni kwamba imamu atasoma kunuti kwenye swala ya alfajiri na watakuwa wakimjibu amin wale ambao wako nyuma yake. Fi rakaati thania, na huwa yafanywa kwenye rakaa ya pili, kama kwetu sisi madhehebu ya Imamu Shafi'i, kunuti kwenye rakaa ya pili, imamu asoma Allahumma ihdina fi man hadaita, maamuma wanamjibu amin. Wala yaknut almunfarid fi nawazila, wala yule ambaye anaswali swala ya kipweke bila kuswali jamaa hafai kusoma kunuti hata kama ni kwenye nawazil. Huu ndio mtazamo wa al-Imam Abu Hanifa rahimahullah kwamba kunuti inasomwa kwenye witri na hiyo ni wajibu. Ama kwenye swala ya alfajiri ni hapo ardhi itakapokuwa kwenye misukosuko peke yake, na husoma kunuti kwenye alfajiri kwa sauti, imamu wasoma, maamuma wanajibu amin. Na mtu akiswali yeye mwenyewe munfarida hapaswi kusoma kunuti. Wa amal malikiya, ama kwa wafasi wa Imam Malik rahimahullah, yarauna annahu la qunuti illa fi salati alfajr, wao waona kwamba hakuna kunuti isipokuwa kwenye swala ya alfajiri. Ikaswaliwa swala ya alfajiri, hapo ni sunna kwa madhehebu ya al-Imamu Malik isome kunuti. Wayustahabu an yakuna qabla ar-ruku', na inapendekeza kunuti yenyewe isomwe kabla ya kurukuu. Hii nimeshalieleza kwa hiyo sura mbili ya maimamu wafuasi wa madhehebu ya al-Imamu Malik rahimahullah. Wa amma fi Shafi'iyya, ama kwenye wafuasi wa Imamu Shafi'i, yarauna anna al-qunut fi salati al-fajr sunna, hawa waona kwamba kunuti kwenye swala ya alfajiri ni sunna. Wala yaknutu fi al-witr, wala hakuna kunuti kwenye swala ya witr illa fi Ramadhan, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Wala kunutu fi ghairihi min as-salawat, wala hakuna kunuti katika swala nyingine isipokuwa kwenye swala ya alfajiri, illa fi nawazil, isipokuwa nyakati ya misukosuko. Fayakunu ba'da qiyamu min ar-ruk'a, na kunuti inasomwa baada ya kurukuu, baada ya kusimama kutoka kwenye rukuu. Yani kwa madhehebu ya al-Imam Shafi'i, kunuti husomwa kwenye sala ya alfajiri peke yake na husomwa kwenye swala ya witri katika mwezi wa Ramadhan, na itasomwa kwenye swala nyingine hapo patakapokuwa misukosuko katika ardhi.
Nchi ina vita au ina mitetemeko au ina maradhi, hapo ndipo imamu atatoa fatwa kwamba kunuti isomwe kwenye swala zote, alfajiri, adhuhuri, asri, magharibi na alishai. Na hapo husomwa kama tunavyofanya Afrika ya Mashariki na ya Kati, Allahumma ihdina fi man hadaita, maamuma wajibu amin. Falhanabila, ama kwa wafasi wa al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, yarawuna anna al-qunut fi al-witr wala yaqnut fi ghairihi illa fi nawazil. Wao waona kwamba kunuti yapaswa kufanywa kwenye swala ya witri peke yake, wala hakuna kufanya kunuti katika swala nyingine yoyote isipokuwa katika nyakati zile za misukosuko. Wayakunu alqunut ba'da ar-ruku', na inakuwa kunuti na kwao kwa madhehebu ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yafanywa kunuti baada ya kurukuu. Hizi ndio sura nne tofauti za ikhtilafu zilizoko kwenye masala ya kunuti kwenye sala ya alfajiri. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mfuasi wa al-Imamu Abu Hanifa na msikiti huu wafuata madhehebu ya al-Imamu Abu Hanifa, hakuna kunuti kwenye sala ya alfajiri, na ukifanya hivyo wapatia. Ikiwa wewe ni mfuasi wa al-Imamu Maliki rahimahullah, kuna kunuti kwenye sala ya alfajiri kabla ya kurukuu, wasoma kimoyomoyo au kwa sauti. Ikiwa wewe ni mfuasi wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah, unasuniwa kusoma kunuti kwenye swala ya alfajiri, yasomwa kwa sauti baada ya kurukuu kwenye rakaa ya pili. Ikiwa wewe ni mfuasi wa al-Imamu Ahmad bin Hanbali, hakuna kunuti kwenye swala ya alfajiri isipokuwa hapo kutakapokuwa misukosuko katika ardhi. Hiyo si jambo la watu kukokotana, mashekhe. Ikiwa msikiti huu wafahamika wafuata madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, waachie wasome kunuti kwa sauti yao baada ya kurukuu. Imamu wasoma kunuti, maamumu waseme amin. Na ikiwa imamu wa Kishafii unakuja kuwa imamu kwenye msikiti unaofuata madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali, wao huko hakuna kunuti, basi waachie shekhe. Na hapo ndipo nimeipenda sana hikma ya Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake Zadul Mi'ad ukurasa wa 274 kauzungumza kuhusu habari ya kunuti kwenye swala ya alfajiri, akasema wal madhhabu al-awsat, na mtazamo uliokati kwa kati kwenye jambo hili, anna fa'alahu sunna, ni kwamba mwenye kufanya kunuti kwenye swala ya alfajiri afanya sunna, watarakahu sunna, na mwenye kuiacha kunuti kwenye swala ya alfajiri afanya sunna. Fala yunkiru ala man dawama alayhi, wala msimpinge yule ambaye adumu kwenye kusoma kunuti kila swala ya alfajiri. Wala yasifu fa'ilihi bilmubtadi', wala msimpe mwenye kufanya kunuti, mwenye kusoma kunuti kila alfajiri kwamba ni mtu wa bid'a, msimpe sifa ya mtu wa bid'a. Au mukhalafati sunna, au msimpe sifa ya kwamba yeye aipinga sunna. Kama la yunkiru ala man ankarahu, kama vile vile asipingwe yule ambaye anaiacha kunuti. Faman qanata faqad ahsan. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah asema yule atakayesoma kunuti kwenye swala ya alfajiri faqad ahsan, yule ameshafanya jambo lizuri. Waman tarakah, na yule atakayeiacha kunuti kwenye swala ya alfajiri faqad ahsan, huyo pia afanya jambo lizuri. Kwa hiyo mgogoro huo wa maimamu kuhusu swala ya kunuti, hawa watu wa bid'a, hawa hiyo hakuna mashekhe, ni masala ya ikhtilafu almadhahibu. Kwa hiyo Waislamu, fuateni yale mliofunzwa yakiwa yanatokana katika moja miongoni mwa haya manne, kwa sababu sisi ni Ahlu Sunnah wal Jamaa na tunao maimamu wanne waliounda madhehebu nne ya Ahlu Sunnah wal Jamaa. Kama mimi mfuasi wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, kwangu kuna kunuti kila swala ya alfajiri kwa sababu ni sunnatu muakkada, na akiwa shekhe mwingine ni mfuasi wa madhehebu ya al-Imamu Ahmad bin Hanbali, kwake hakuna kunuti sala ya alfajiri isipokuwa hapo ambako nchi itaonekana iko kwenye misukosuko na matatizo makubwa. Na hili ndiyo jibu nzuri Kama alivyojibu al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Mi'ad ukurasa wa 274. Wewe imam, usitake kuwalazimisha watu kitu kipya wakati walikuwa wameshazoea kitu kingine, na ikiwa hiki unachowakataza wao hakivunje sunna, kama tunavyofuata masheikh waliotutangulia wanatuonesha kwamba kusoma kunuti swala ya alfajiri kabla au baada ya kurukuu haivunji sunna, na huku masheikh watuonesha kwamba kuacha kunuti kwenye swala ya alfajiri hakuvunji sunna. Kwa hiyo shekhe, usiwalazimishe maamuma wako ikawa unawaletea mgogoro katika imani yao. Wallahu a'lamu bimazid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.